Sasa kama nilivyosema, inapotokea mke anamuona mume ndio solution ya tatizo lake, labda tatizo yake ya kiuchumi. Unajua kuna yale wanawake ambao wanasema maisha yamenigonga, hali imekuwa ngumu sana. Chuo nimemaliza lakini sijapata kazi, sasa inabidi nitafute mwanaume anioe. So, unajua eh? Unao wanawake ambao wanaamini kabisa kwamba mimi nikipata mwanaume fulani romantic, mwanaume fulani mwenye mahaba hivi, mwanaume fulani ambaye atanipenda sana, maisha yangu yatakuwa mazuri sana. Nikipata mwanaume ambaye ana uchumi mzuri, akajenga nyumba, tukazaa na watoto hapo, tukawa na gari yake na gari yangu, maisha yangu yatakuwa mazuri. Hayo ni matarajio anayoyatengeneza mtu mwenye moyo mgumu ambaye alikuja duniani kwa uwezo wa Mungu, aliletwa na Mungu, lakini anadhani kuna mwanaume fulani somewhere anaweza akabeba mzigo wa matatizo yake. Kuna wale wengine ambao ni mpweke, lakini anasema natamani nipate mwanaume fulani hivi romantic, mwanaume fulani ambaye atakuwa na vibe ili kwamba anisaidie maisha yangu yawe vizuri, unajua eh, ambaye atakuwa kila wakati tukifika siku ya birthday yangu atakumbuka birthday yangu na ataniambia happy birthday, atanipongeza kwa kuongeza mwaka, sijui atakuwa umefanya nini cha maana, lakini angalau umeongeza mwaka, mtu akusherekee, sijui nini kinakuwa kimeongezeka. Lakini tunakuwa na wale wanaume ambao yeye anaamini ya kwamba nikipata mwanamke nitajisikia kwamba mimi ni kidume na mimi nitaweka heshima mtaani, au pengine tamaa zimenizidi mtumishi wa Bwana, kwa hiyo sasa sitaki kutenda dhambi, kwa hiyo inabidi nitafute mke wa kuoa. Unaona eh? Unaweza ukaiona kama ni kitu cha kawaida sana, lakini kiukweli tayari kimebeba ujumbe kwamba hawa watu wawili tayari wana tatizo kwenye mioyo yao.